Hivi umri sahihi wa kuacha kwenda club ni umri gani?
Jamani, mwenge mpaka unamwagika. Ah. Third floor.
Ah,
Kuna namna tu ukishaingia ile third floor, yani hata zile kelele unakuwa unaona jamani, masikio yananiuma.
Kama mnanichefua fulani hivi.
Yaani
Hivi kuna umri sahihi ambao like wa kupunguza starehe,
Starehe.
I think inakujaga tu hiyo, inakujaga tu automatic.
ile mambo ya kutoka, ya kuparty,
ndiyo.
I think katika umri sahihi inakujaga na majukumu.
you know?
Yeah.
Yaani ukishakuwa upo kwenye majukumu,
With age.
Mm.
age inavyoenda unaona kabisa sasa ni huu muda ambao naotakiwa niende club.
Mm.
Kumbe labda ningekuwa labda na take care labda my business or my family au something.
Mm.
Majukumu yanaweza kawa yote yale ya kibiashara, ya kikazi, labda kwa mfano sometimes unabidi usafiri uende ufuate mzigo na nini.
Yeah.
Huna tena time ya kwenda club muda huo, kwa sababu wakati wenzako wanaenda club, wewe inabidi uende ukatafute pesa uje kuleta labda mzigo na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mara nyingi inakuwaga ni watu ambao tayari majukumu yanakuwa yamewachukua.
Ila
Unamwona mtu anakuwa tu automatically busy. Ukimpigia simu hapatikani. Ukimuuliza anakuambia bana, labda niko busy nafanya jambo fulani. Lakini kama tu uko idle, ndio ile mida ambayo yani wewe huna jukumu lolote.
Mm.
Ukipata 100,000 wewe una ball yote. Ukipata 500,000 una ball yote.
Ila pia mimi naisigi pia ni hulka pia ya mtu.
Yes, ndo yeah.
Au labda pengine mimi labda mwenge uliruka kijiji labda. Yaani mwenge uliruka kijiji kwa maana ya kwamba yani sija, yani haijawahi kuwa ni club yani
Hapana.
Sasa kwenye hiyo point yako Ami, anachosema Ami pia ana point. Kwenye hiyo point ya Ami, mimi mara nyingi ninavyosikiaga watu na mimi mwenyewe pia niki-experience ni kwamba kama mtu aliruka hiyo
Yes.
Nitaifanya baadaye.
hatua. Yani unajua kuna watu kiukweli ukiwaangalia umri wao na mambo wanayoyafanya unasema we baba, yani haya mambo mbona
Kiendani.
No.
ungetakiwa kuyafanya long
Kuna
Hulka pia Omi, no, hulka pia ya
time.
stage
mtu. Hulka pia ya mtu, trust me.
Inawezekana pia, lakini pia wengine wana ushamba wa hayo mambo.
Kuna watu hawajawahi kujua klabu na mpaka wanakuwa.
Ah.
Sasa ushamba hiyo inaweza kuwa ni issue nyingine. Unajua maana mwenge kuruka kijiji inaweza nilikuwa ni kwamba okay, kuna mtu ambaye pengine by that time hukufanya kwa sababu hukuwa na mkwanja, sijui unanielewa.
Ndiyo.
Labda hukuwa na yale mazingira ambayo yalikuwa nakufanya, labda wale ambao walikuwa gate kali, sijui unanielewa.
Exposure.
Ndiyo.
Lakini kuna mtu ambaye unaua uhuru wote, mkwanja wa kwamba unaweza kwenda klabu unao, lakini pia uendi.
Sasa kajipata.
Sidhani kama inakuwaga ni ile kwamba eti baadaye utakuja utafanya. Wanaokuja kufanya baadaye ni wale ambao ushakutana na wale mzee ambaye amefanya kazi miaka 50 hajawahi kupata milioni 10.
Yeah.
Siku akipewa pension milioni 60 ndio unamuona ameenda klabu, ameshikwa kidevu.
Wewe unasema hivyo, kuna vijana hapo wakipata 40,000
Ndio hao sasa mwenge umeruka kijiji kwenye level ambayo halikuwa hajaweza kupata hicho kitu.
hajaisha hayo maisha before.
Hajaisha hayo maisha. Lakini kuna yule mwingine umeishi, kuna huyo mwingine umeishi, yani kuna hivyo vijisenti umevipata, lakini huna, yani muda unao, sio gate kali, lakini pia tu sio vitu vyako.
Kwa hiyo akiyapata anashangaa. Hakuna kipya. Hamna jipya.
The Switch.